Kumbe ni la kawaida kabisa. Haleluya! Mtoaji wa kwanza ni Mungu. Kabla hajamuumba mwanadamu, alivitengeneza vitu kwanza, baadaye akamuumba nani? Mwanadamu, mimi na wewe. Baadaye akamkabidhi vyote. Haleluya, haleluya. Pia haikutosha, akamtoa mwana wake wa pekee, alimtoa. Na faida ya utoaji wake Mungu, mimi na wewe tumeokolewa. Haleluya. Tunatamba, tunatembea, shetani kaa pembeni, shetani una uwezo kwa ajili ya utoaji. Hapo ni utoaji. Kuokoka kwangu na kwako ni utoaji wa Mungu, sio kitu kingine. Hili somo lina maandiko mengi no, lakini ngoja nilianze. Jumapili inayofuata tutaendelea. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie ndugu yako nitazame. Kama una ujasiri. Kama nini? Kama unajisiri nitazame tu. Mimi si niko peke yangu, ni wote natazama. Huyo ulikaa naye tu, mwambie nitazame. Haleluya. Tunapoongelea juu ya utoaji, au Biblia inapoongelea juu ya utoaji, haiongelei juu ya fungu la kumi, haiongelei. Fungu la kumi sio utoaji. Mwambie fungu la kumi sio utoaji. Mwambie fungu la kumi ni agizo la Mungu, ni amri ya kwake, ni mali yake. Haleluya. Unaweza kutoa kwenye kitu chake mwenyewe cha kwake, hapa hapana. Sasa somo hili hatuongelei hapo. Kwanza, kama mtu hatoi fungu la kumi ni mwizi. Wangapi wanapenda wezi? Nyosha mkono. Nyosha kama unapenda mwizi. Wote hatupendi mwizi. Upendi mwizi? Hapana. Hebu mwambie mwenzako, kweli wewe unamchukia mwizi? Kweli mwambie. Uwezo unao. Haleluya. Haleluya. Mwizi akitokea, mwizi, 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 mtaani utakuta kila mmoja yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Ah, mwizi. Hata mama alikuwa anasonga ugali na mwiko wake, yuko wapi? Ugali unakwenda unafunga moshi kweli kweli, anamtafuta nani? Mwizi. Sasa mtu yote ambaye hatoi fungu la kumi ni nini? Mwizi. Na kama wewe ambao hupendi mwizi, hivyo hivyo Mungu hapendi nini? Mungu hapendi mwizi kabisa. Asiyetoa fungu la kumi hapendwi na nani? Na Mungu. Maanake hapendi. Kama hupendi mwizi, na Mungu hapendi mwizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungu la kumi ni agizo, ni mali yake. Shilingi 10,000 kakuachia zote tisa, ndio hiyo moja ni kwa ajili ya kulinda na kuwezesha na kupa nguvu na kusaidia. Hiyo moja ni tena ni mali yangu. Sasa huwezi kutoa mali ya kwake. Maana yake somo hili, acha fungu la kumi, sio somo la utoaji huo, ni somo la utoaji mwingine kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Na asiyetoa fungu la kumi hapendwi na nani? Na Mungu. Hebu tusome Malaki, kuna vitu pale vimeviongelea. Kwa leo itakuwa ni kwenye maeneo matatu ya utoaji. Wezi.
Huko nyuma mahali fulani mchungaji akasema leo tunatenga watu ndani ya kanisa. Watu waliwaza kwamba wanaotengwa ni nini? Wazinzi. Sasa nani kazini tena? Mambo hayo mchungaji anatenga watu, watu wanazini zini tu. Kasimama asema wote ambao hawatoi fungu la nini? La kumi. Katibu lete tunazina lete nini? Lete daftari. Kaanza kusoma. Fulani simama. Wanashangaa. Mbona utakuwa leo wa tofauti? Asema ndio. Hatuwezi kukaa na nini? Na wezi. Kama wewe haupendi mwizi nyumbani, nyumbani mwa Mungu, Mungu hapendi wezi. Haleluya. Pia sio mwizi, laana. Soma Malaki 3.
Malaki sura ya 3 mstari wa 8 nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Haleluya. Hivi mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Si ndio maandiko yanasema? Mungu anasema ndio. Mnaniibia nyinyi wezi. Mnaniibia zaka na nini? Na dhabihu. Maana mtu asiyotoa fungu la kumi mbele za Mungu asema ni mwizi. Na kama ni mwizi anasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Yoyote anayepuuzia fungu la kumi anatembea kwenye laana ya Mungu. Maana yake amelaaniwa. Heri alaaniwe na mtu mwingine, alafu aende kwa Mungu afanyeje? Amrehemu. Sasa Mungu mwenyewe ndio anasema mmelaaniwa kwa laana. Fungu la kumi kwa mtu aliokoka wala hafundishwi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha tu atembee na laana yake. Laana, laana tu. Uso wa Mungu kwingine kabisa. Akiangalia hivyo sema hili chizi. Tena kuna Biblia moja ya Kiingereza fulani inamtaja wale wakabaji wanaitwa wanaopola. Vibaka si loba, natumia neno loba. Ina maana mwanadamu ana ujasiri kufanya kumpola nani? Unampiga Mungu loba kabisa, wewe Mungu acha wewe. Jambo la kusema. Ni Biblia sio? Haleluya. Haleluya. Ni Biblia sio? Sasa hilo tunaliacha. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie, hivi unatembea kwenye laana? Ina maana kumbe ni jambazi katika nyumba ya Mungu. Wewe mwizi kabisa, jizi. Mgeukie tu mwambie, mimi sina kutuma. Kama sio jizi mwambie kabisa, mwenzako mimi sio jizi. Mimi sio mwizi kabisa. Haleluya. Haleluya. Kama umekaa na mwizi, jilinde. Kikubwa hicho kikubwa. Twende Mwanzo. Haleluya. Namshukuru Bwana ni mwema. Naniombea afya yangu inaendelea vizuri. Malaki 3 mstari wa 7 na 8. Ila usiache kuniombea. Usiache nini? Kuomba tu. Nilikotoka niliko karibu kabisa. Haleluya. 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 Twende kwenye Malaki 3:7-8. Tuone Mungu anasema nini yale ambayo nimeongea. Alafu tahama toka kwenye Mwanzo.
Malaki sura ya 3 mstari wa 7 na 8 nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Zaka hiyo tumeisoma.
Na dhabihu.
Hebu twende Mwanzo andiko la pili, alafu tumalizie andiko la tatu, tutaachana sana na muda mchache tu, ili kila muda tuondoke tukale chakula. Mwanzo 22 mstari wa 5 mpaka mstari wa 15 mpaka 18. Mwanzo 22 15 mpaka ndio tunakwenda kuona sasa utoaji.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 14 nasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani.
Atosha, atosha, mtumishi wa Mungu. Anayo Biblia tunakusoma. Mungu anaapa kwa ajili ya utoaji. Anafanyaje? Anaapa kwa mwanadamu kabisa, kwa kuwa umetenda jambo hili, hakika hakika kubariki nitakubariki. Tena ametangaza, najua sasa una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Uthibitisho wa Mungu kwako uko kwenye utoaji. Kama kweli unampenda, yuko kwenye eneo hili. Ibrahimu wakati wote pia alikuwa mpendi Mungu, alikuwa anampenda, lakini baada ya tendo lile akaapa, najua hakika Ibrahimu nafanya unanipenda. Ni kwa ajili ya utoaji. Anasema hakika kubariki nitakuzidisha. Sehemu moja ya kubarikiwa tu ni kwenye utoaji. Juu ya ongezeko na kuzidishwa ni kwenye utoaji. Na Biblia inakiri kwamba heri kutoa kuliko, maana umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Baraka zako zote zimejificha kwenye utoaji. Ulinzi wako wote umejificha kwenye utoaji. Mungu akamwambia Ibrahimu, mbebe mwanao. Hivi Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa ni mmoja. Mtoto yule ni mmoja, kampata uzeeni, kamsubiri sana kwa maombi mengi, mtoto akapatikana. Shangwe na vigelegele. Mzee Ibrahimu ana nini? Ana mtoto. Sara anafanyaje? Ananyonyesha. Sara anatamba. Maziwa alikuwa kama kanda mbili, baada ya kuzaa yameinuka. Twende tukaone kilonda. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Mtoto akakua, anatumwa kwenda huko na huko. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako tena wa pekee Isaka, wende uka mtoe nini? Sadaka. Sadaka. Swali liko hapa. Hivi Ibrahimu angemwambia Sara, Sara angekubali? Tuseme kweli wa mama. Angekubali? Asingekubali? Tuzungumzie asingekubali. Na Ndio wewe mzee umechanganyikiwa. Tumeomba muda gani? Tunamsubiri Bwana tena mkazana. Ingia kwenye maombi kwanza. Mimi ndio nimepata leba, ndio nisikia uchungu, ndio mimi, sio wewe. Kaa pembeni mzee. Ungekuwa ugomvi mtiti usioeleweka. Lakini Ibrahim akaisikia na kuitii sauti ya nani? Ya nani? Ya Mungu. Kaandaa maandalizi, safari ya kwenda nini? Na kwenda kutoa sadaka. Cha ajabu, sadaka yenyewe ikamuhoji. Mwambie sadaka ikamuuliza maswali. Rudia tena, mwambie sadaka ikaongea. Mwambie hivi, sadaka unatoaga inaongeaga au ni bubu? Sadaka ikaongea. Wewe baba, kuni, kisu, moto. Sadaka iko wapi? Sadaka iko wapi? Sadaka iliongea. Yeye akasema Bwana atafanyaje? Atajipatia. Unatoa kwenye harusi ya fulani, mchele hapa haupo, hiki hakipo, tofali hicho, hiki na hiki. Mwambie hivyo Bwana atafanyaje? Atajipatia. Haleluya. Mwambie ndugu yako, hivi kitu gani kinachokuzuia usimtumikie Mungu kwa mali yako? Ulize. Huyu mchungaji ni mzee sasa, kazi yake anatoa hoja. Muulize tu, tunafundishana. Haleluya. Hebu muulize, hivi shida ni nini kwako? Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Bwana atajipatia. Hata kama kuna mambo mengi, usiache utumishi. Haya, Bwana anafanyaje? Atajipatia. Kweli walipofika pale, Bwana amejipatia kujipatia, ajipatia. Mungu akaangalia imani ya Ibrahimu na upendo wa ndani kabisa, na kwangu kumtii Mungu ni thamani kubwa kuliko mtoto. Hata kama ataondoka, aliyenipa atafanyaje? Atanipa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende andiko la mwisho huu, Mathayo 6:19-21. 6:19 mpaka 21. Tunamalizia hapo. Kama tumeanza somo, safari ya somo ni ndefu, maandiko ni mengi. So,
Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 19 hadi 21 nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, usikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakuwa. Ukipanda kwenye gari, mtu akigusa wallet yako utastuka ustuki? Umepokea mshahara, kipochi, hata kama kwenye pikipiki unakibana kabisa, kwa sababu hazina uliyoibeba iko wapi? Moyoni. Hazina ya mtu ilipo moyo. Chunguza moyo wako. Namba moja ni mali ulionayo au ni Mungu? Na kama Mungu hajakupata ulicho nacho, maana yake hajaupata moyo wako kabisa. Ili aupate moyo wako, aipate na kile ulicho nacho. Kwa lugha nyingine kwamba kutumika.
Mbele za nani? Mbele za Mungu. Waimbaji wameimba hapa juu ya utumishi mbalimbali. Kama ni lini Bwana kumhudumia mgonjwa yule, mjane yule, yule pale, ufanye umemtumikia nani? Mimi. Utoaji. Kama moyo wako bado uko kwenye mali zako, Bwana hajakupata. Hazina ya mtu ilivyo na moyo wake. Tunapoelekea wapi? Si mbinguni? Si mbinguni. Kule kuna kitabu cha matendo, na hayo matendo yote yanahusiana na kile unachokipata, jinsi unavyojitoa mbele za nani? Mbele za Mungu. Kitabu kinajazwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atusaidie. Upate mfuko wako, amepata moyo wako. Akikosa mfuko wako na moyo wako amepata. Ni siri moja, ni neema ya ajabu. Unaweza asubuhi niwaambie kwenye ibada ya Kiingereza, unaweza kutembea na mtu, wewe una shilingi 5,000, yeye ana 100,000. Umesimama dukani, mwenye 100,000 anamwambia nunua soda bwana, usinisahau na nini. Mwenye 5,000 ananunua soda, anamnunulia na mwenye nini? Unaonaje hapo? Mwambie ni wewe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mahali mtu mmoja aliokoka, akachelewa kubatizwa, pita kwenye fundisho. Siku ya kubatizwa kaenda, mbatizaji yuko ndani ya maji, yeye yuko kwenye foleni ya nini? Ya kubatizwa. Kabeba nini? Begi lake, kabeba begi, kashika begi, huku kashika waleti yake. Fika, vipi unaingia kwenye maji batizo? Hebu hii weka huko. Kaambia mchungaji, hili ni begi nisipobatizwa na tozwa hela itakuwa ngumu kutoa. Hili nalo liingie kwenye maji. Hii waleti lazima izame. Kama haitazama utasumbuka nini kutoa. Sasa waleti ingie kwenye maji na begi ibatize. Na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho, na begi. Sasa tusimame. Simama. Muda umepita. Somo linaendelea. Leo ni utangulizi.